Anaenda kuwainua watu wenye nguvu za Mungu ambazo hazitengenezewi mazingira, they flow automatic. Sauti ndani ya sadaka ya maisha ya Yesu ndio iliyosababisha kufanikiwa kwa ile sadaka.
There is a promise that points beyond my failure.
Huku juu kumeokoka, lakini kuanzia hapa kushuka chini haujaokoka. So mpaka ikafika hatua nimekuja kanisani nikaombewa na yeah, namshukuru Mungu.
Tunamwona Mungu sana akifanya mambo makubwa sana kwenye ibada za katikati.
Ya, nilimpokea Mungu kwa namna ya pekee. Katika maombi ile siku, sijui nilikuwa naongea nini, yaani nataka nijicontrol nitaje prayer points zangu, lakini nilijikuta tu na flow vitu ambavyo sijui.
With one touch, I am made whole.
Na wewe ambaye unapambana na mashetani, kama utayasikiliza mashetani pia utapotea, maana tunayemsikiliza yuko Warumi 8:26.
In the
Sema umeinuliwa juu. Tuimbishe tena, umeinuliwa. Kila mmoja mwambie Yesu umeinuliwa juu. Kuna nguvu ya Mungu inatua juu yako sasa. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku hii njema. Ninafunika kila mmoja kwa damu yako Yesu. Ninafunika sehemu hii kwa damu yako Yesu. Tunafunika maisha yetu kwa damu yako Yesu. Riko shaka manderebo, rimanderebo sika rabokoria, kurabashaka manderebo, riko rabashaka manderebo sika, riko rabashaka rabosaka. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Riko shaka manderebo sika manderebo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya Jumapili njema. Tunakutukuza na kukuinua siku zote za maisha yetu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, hosana, amen. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, Hosanna, Amen.
Tucheze kidogo. Yes, tucheze.
Hallelujah, Hosanna, Amen.
Tabasamu.
Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen. Unaweza, Hosanna, Amen.
Yesu, mwambie jirani yako karibu nyumbani kwa Bwana. Mkaribishe, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Mtabasamie, kesho utamwona kwenye TV. Haleluya. Praise, mrudi mkae. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mwangalie jirani yako vizuri. Ni mtu mkuu sana, mwambie karibu sana nyumbani kwa Yesu. Haleluya. The Lord is good and all the times. God is good and that is nature. Tunalimalizia somo la nguvu ya matamko. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamebarikiwa na nguvu ya matamko? Haleluya. Yes, naona kuna mtu hajaja ibada hata moja, lakini naye amepunga vizuri, alikuwa anatufuatilia YouTube. Haleluya. God is good all the times. God is good. Hapana, hizo sio za Mungu. God is good and all the times. And that is nature. Wow. Haleluya. Nguvu ya matamko juu ya sadaka. Haleluya. Ni Jumapili njema ambayo Mungu ameifanya na ninamtukuza kwa hii Jumapili ambayo tunaenda kula na kunywa mezani mwa Yesu. Haleluya. Mbona watu wamepoa? Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa notebook. Aya, toa notebook yako, leo ni tarehe 21. Amina. Tunajiandaa kuhesabiwa, si ndio? Uwepo siku hiyo ukahesabiwe nyumbani. Tuna somo zuri la nguvu ya matamko, na tunapojifunza hili somo ni kwa sababu Mungu anataka ukaliweke kwenye applicability ya maisha yako. Yamkini kuna wengine walishalichukulia maanani wakaliweka into applicability na kuna vitu vikatokea. Amina. Sasa Mungu anataka na wewe ukaliapply hili somo kwenye maisha yako, maana yamkini ulishatoa lakini haukunena. Sasa kwa kuwa umejua unatoa na unanena, kwa kuwa ukitoa ukanena, hata mdomo wako unapokaa kimya, ulichokitoa kinanena. Akili amekufa, lakini Biblia inasema sadaka yake bado inanena mbele za Mungu. Amina. God is good. Yohana 3:16. Msomaji wangu naomba unisomee Yohana 3 mstari wa 16. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Agano Jipya, sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwa maana jinsi hii, maana yake kulikuwa kuna expression. Jinsi gani? Ile jinsi ambayo Mungu alijiexpress mbinguni anapoupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye, maana yake amempenda mwana kuliko ulimwengu, ama ulimwengu kuliko mwana? Eti watu wa Mungu, amependa nini kuliko kingine? Maana yake Mungu ameupenda ulimwengu mno, na expression ya ule upendo akaitamka kwa kumtoa Kristo. Amina. Akatoa maisha ya mwanaye wa pekee, kwa maana kwa ajili ya huo ulimwengu alikuwa tayari kwa chochote. Ndiyo maana ya kumtoa Yesu. Amina. Sadaka ya maisha ya Yesu ilikuja duniani ikiwa ina sauti, ndiyo maana ilifanikiwa kwenye kila inachofanya. Amina. Sadaka ya maisha ya Yesu ilifanikiwa kwenye kila ilichofanya kwa sababu ilikuwa imenenewa, ilinenewa pendo kutoka mbinguni, na ilipokuja duniani katika kila attempt ilisucceed. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao wanaenda kwa waganga, Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi ambao wanaenda kwa waganga, mhudumu mmoja toka wewe ukamsaidia ulete ndani. Tunaendelea na somo letu. Sauti ndani ya sadaka ya maisha ya Yesu ndio iliyosababisha kufanikiwa kwa ile sadaka. Wako watu pasipo kujua, yuko mtu alijua kwamba una kipawa kizuri akakitolea sadaka na akakinenea. Ndio maana watu wakienda kwa mganga, kwanza anapewa vazi, pili anaondolewa viatu. Musa alipoondoa viatu kwenye madhabahu, alikuwa anavua utayari wa kumtumikia mtu anaitwa Yethro, baba mkwe. Alipovua viatu, Mungu akamwambia, unapopakanyaga ni patakatifu. Ni sehemu gani? Ni kichaka tu kama vichaka vingine, lakini kilikuwa ni kichaka tena sio cha chini kinaning'inia juu. Kile kichaka kilikuwa mwambani.
Na kwa nini Musa alikuwa ameenda futi 50,000 juu? Kwa sababu huku chini kulikuwa hakuna majani. Akawa amepanda juu sana, ameenda kutafuta majani kwa ajili ya mifugo, na ulikuwa ni mwaka wa 40 wa kuchunga kwake. Ikatokea turnaround kwenye maisha yake, Mungu akamwambia vua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao sio wa Mungu wanajua siri ndani ya sadaka, ndio maana wanatoa huku wakinena. Watu wengi ambao wanafuata njia isiyo sahihi wanatafuta sana kitu kinaitwa kujua. Amina. Ndio maana Mungu anataka na wewe ukajue. Najua umeshajitoa mara nyingi sana kwenye maisha ya watu, umeshatoa sadaka mara nyingi, lakini yamkini haukusema. Leo nataka nikufundishe nguvu ndani ya sadaka iliyotamkiwa neno, maana ikitamkiwa inaenda na udhihirisho. Unapokaa wewe kimya, kuna mdomo wako wewe mwenyewe unakuwepo sehemu fulani ukiongea. Haleluya. God is good. Muovu akitaka kuvuruga misingi ya taifa anavuruga misingi ya familia. Ndio maana leo unaona familia nyingi misingi imevurugwa. Swala pale sio kuvuruga familia, anajua akivuruga familia amevuruga taifa. Sasa Mungu anataka kulitengeneza taifa kupitia familia yako. Ndio maana anainua kuhani mmoja sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Anainua kuhani mmoja kwenye familia atakayetengeneza mahali palipobomoka. Ezekiel 22:30 anasema nikatafuta mtu. Naomba msomaji wangu anisomee Ezekiel 22:30.
Ezekieli 22 mstari wa 30, nayo nasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Hakutafuta kiongozi wa serikali, hakutafuta mfalme, alitafuta mtu from a family. Alitafuta mtu kutoka kwenye familia ili asiharibu nchi. Anatafuta mtu mmoja katika familia ambaye anatoka kwenye familia ambayo haina umoja, haina ushirikiano, haina upendo, na anasema kupitia huyu nitarudisha. Nataka nikwambie, kama wewe ndio Mungu amekuita urudishe kwenye hiyo familia, ni lazima urudishe kwa maarifa, maana wanaovuruga wanavuruga kwa maarifa. Amina. Kuna mtu nimeona anaenda kwa mganga, na nikiwa naongea naye kwenye simu, Mungu akawa ananionyesha poti yale vyungu. Kile chungu ameshika hela, alafu amefungwa kitu chekundu kwenye mkono, anadondosha pesa mule ndani. Anapodondosha mdomo wake na uono una move, lakini kwenye yale maono sisikii nini anasema. Wakati ananieleza shida yake haikufanana na ninachokiona. Anaambia mtumishi, kilichoshindikana ni 1 2 3, imekuwa hivi na hivi na hivi. Mungu akaniambia muulize amewahi kutoa sadaka kwa mganga. Yale aliyoyanena yafanikiwe kwake, yanaweza yakafanikiwa kwa kipindi kifupi. Ndio maana wakija kwenye maombi wanasema mtumishi, nimeenda kwa waganga wengi lakini hakuna kilichotokea. Kwa sababu gani? Aliyoyanena pale yameanza kufanya kazi kinyume na maisha yake. Sasa Mungu anapoita kuhani kwenye familia, anategemea huyo kuhani pia kuna namna atakuwa akinena, hata kama amenyamaza, kuna uwakilishi wake sehemu. Nikwambie mtu wa Mungu, madhabahu yoyote uliyowahi kwenda ukatoa sadaka, kuna sehemu ya nafsi yako kwenye ile madhabahu. Amina. Kuna sehemu. Amina. Na anapopanga mawe, anachimba mtaro, anaipandisha kuelekea juu. Nini kinatokea? Anaanza kusema maneno, anasema Mungu na ijulikane. Maana yake nini? Anatoa sadaka, lakini anatoa na neno, anainenea ile sadaka yake ili Mungu wake ajibu. Mungu anaweza kujibu instant kwa sababu ya ulichokisemea kwenye sadaka yako. Mtu wa Mungu, wakati mimi bado mhudumu kanisani, nikiwa bado mhudumu, kulikuwa kunatokea upinzani wa wale wanaoitwa maagenti wa shetani, wakinijaribu sana. Na Roho Mtakatifu alichokuwa ananifundisha, ananiambia chukua sadaka yako, weka kwenye bahasha toka Jumatatu, omba. Kwa hiyo nikawa nachukua bahasha, ninaweka sadaka, ninaweka chini ya mto. Kila ninapoomba ninaomba, kila ninapoomba ninatamka, ninatamka, ninatamka. Na Jumapili ninapoenda kuitoa, hata kama mdomo wangu ukinyamaza the rest of the week, amina, hata kama kinywa changu kikinyamaza wiki nzima, kuna siku 7 zitaendelea milele kwenye maisha yangu kunena kupitia ile sadaka.
Tukiwa katika kipindi cha ujenzi wa lile kanisa, kama watatumia pesa yangu kwenye msingi, kama watatumia kwenye ardhi, kama watatumia kwenye bati, kuna sauti yangu kwenye lile bati. Maana kanisa sio jengo, kanisa ni kitu cha kiroho. Ndio maana yadah ilikuwa inakutanika kabla hata hatujakutana hapa. Wakati hapa bado ni kichaka, yadah ilishakuwepo moyoni. Amina. Mnanielewa watu wa Mungu? Nasema yadah ilishaanzia huku ndani. Hata wewe wakati unasumbuka ndani ni wapi ukasali, maana yake that spirit of God ilikuwa imeshaanza kukusumbua kwamba there's a place you have to look for. Kuna sehemu ambayo utaenda kulishwa kitu. Tayari ile mbegu ilikuwa imeshaanza kupandwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Eliya aliponena hivi, Biblia inasemaje? Naomba unisomee mstari wa 37 na 38. Mkimbizie maiki. Mstari wa 37 na 38.
Mstari wa 37, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18 inasema, unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Ili mioyo ya wana wa Israeli wageuke muda ule, ilibidi mmoja asimame kuziwakilisha kabila zote 12, sio tu kwa sadaka bali kwa maneno yake. Anaambia unisikie e Bwana, unisikie, maana kuna neno nimenena juu ya hii sadaka. Mtu wa Mungu, shetani akiona amekushindwa individually, wewe kama wewe, anapambana na ardhi inayokuhusu. Akiona amekushindwa wewe, anaweza akatumia wale weakness wanaokuzunguka. Ndio maana unaweza ukatoka kanisani umefurahi, akatumika mtu tu, ikatumika message tu, ikatumika simu ikaingia, ikavuruga siku yako. Kwa sababu gani? Anapambana na weakness zinazozunguka. Kumbe tunapoomba hapa tunaweza kuombea na ardhi, tunaweza kuombea hizo weakness zisiwe shida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ninamfurahia Mungu kwa sababu nimegundua udhaifu wangu ndio nguvu kwangu. Maana yake nini? Kuna hatua unafika kiroho, unamfurahia Mungu ukiona zile weaknesses zinazokustrike kama strength. Sio tu weakness kwako, weakness mpaka kwa wale waliokuzunguka. Kuna kipindi ukishauelewa udhaifu wa yule ambaye yuko karibu na wewe, ambaye kila siku amefanyika kwazo, lile kwazo linafika mwisho, kwa sababu ule udhaifu wake wewe unaanza kuona kama ni sehemu ya nguvu kwa Mungu kukuongeza wewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuongeze kila siku kwa jina la Yesu. Kila unapomtii Mungu unaongezeka kiwango katika ulimwengu wa roho. Amina. Kwa Mungu hakuna utii mdogo wala utii mkubwa. Delay of obedience is disobedience. Mungu hajawahi kukwambia kitu afu ukatingisha mguu ukasema nitafanya baadaye. Ni kweli ulifanya, lakini ulifanya baadaye. Ukidelay kuobey, umedisobey. Mungu anapotamka utii, anataka utii pale pale. Unapotii pale pale, unafanyika neno lake linaloishi. Nikwambie, Yesu alikuwa anajua kabisa atakuwa limited duniani, lakini kuna siku atakuwa unlimited kupitia wewe. Yesu alifanyika sadaka ya Mungu kwa watu, na yeye alijua wewe utafanyika sadaka kwake siku. Ndio maana alikuwa mtii kwa Mungu, akijua kuna siku wewe utakuwa mtii kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamtii Mungu. Kuna watu katikati yetu mlishasemeshwa na Mungu, na sasa hizi Mungu anasubiria huo utii. Nenda ukakitekeleze hicho kitu, maana kitaokoa maisha ya watu. Kusudi la Mungu lipo ndani ya muda mchache. Amina. Your time is limited. Mstari wa 38.
Mstari wa 38 inasema, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Eliya alitoa sadaka kutoka chini kuelekea juu. Moto ulishuka kutoka juu kuelekea chini. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa Mungu ulishuka kutokea juu ukielekea chini, ukiconsume ile sadaka. Kuna kipindi mambo yanaharibika kwenye mazingira kutokea chini, kutokea level ya chini kabisa ya familia, kutokea level ya chini kabisa ya kuelewa kwako, mambo yanaharibika kutokea chini, na unapoomba the prayers are answered from above.
Mungu ataenda kukufunulia maana ya moto kibiblia, ili unapoita moto usiwe tu unaita, ila ujue kwamba kuna moto unao consume sin. Kuna moto unashuka ili kuconsume dhambi, kuondoa nguvu ya dhambi, maana chemchemu za dhambi ziko ndani ya moyo. Tunapoachilia moto kwenye madhabahu, sio hii mbao, tunaachilia moto kwenye moyo wako, ili kila ambacho sio cha Mungu kichomwe, na bado humo ndani kubaki moto ambao utakuwa ni moto wa kukuhakikisha hauingiliwi na kitu kingine zaidi ya moto. Amina. Amina. God is good. Maana ya kwanza ya moto ni ujio wa Mungu na nguvu zake. Hiyo inatoka Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 38 ambayo tumeshaisoma. Maana ya pili ya moto kibiblia ni adhabu ya Mungu. Maana ya moto kibiblia ama kimungu, maana ya pili ni adhabu ya Mungu. Mwanzo sura ya 19. Hiyo adhabu ya Mungu inatoka Mwanzo sura ya 19 mstari wa 24 na 25. Kuna kipindi unataka kufanya maamuzi yasiyompendeza Mungu na unasikia discomfort ndani yako, kama moto unawaka, kama kuna kitu kinataka kutoka lakini hakitoki. Hiyo ni ishara ya Mungu anakuambia kwamba kwa hichi unachotaka kukifanya, I am not complying with it, mimi siko pamoja na wewe. Maana ya pili ya moto kibiblia ni adhabu ya Mungu. Kuna watu ambapo Mungu alitaka kuadhibu akaachilia moto. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisomee Mwanzo 19 24 na 25.
Biblia inasema, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto kutoka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni kipindi cha kumaliza miaka 2000 ya ulimwengu, na Mungu alikuwa anatamani kubaki na purity. Akamfata Lutu, akamwambia Lutu, ndani ya masaa 24 hii dunia nitaifanya kuwa mwanzo mpya tena. Yaani kupitia hapa Sodoma na Gomora ambapo watu wanajaa, wanatawanyika duniani na wanatawanyika na mbegu ambayo mimi sikuipanda ndani yao. Sasa kabla sijawamaliza wote, ondoka wewe na familia yako. Ukisoma maandiko ya juu, Biblia inasema Lutu akakawia kawia mpaka asubuhi, anakusanya vitu, anarudi Sodoma na Gomora, anatoka, anarudi, anatoka. Na wale malaika wakamwambia Lutu, toka haraka, maana kuna kitu tunakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia Mungu anaikemea ndani ya maisha ya mtu, lakini ukiendelea kuwa persistent, sio kama anakubaliana nayo, anakuacha, maana anajua ikiendelea itakuangamiza. Lakini kwa kuwa alishakwambia, ye Mungu abishani. Amina. Mungu abishani na mwanadamu. Najua hata hapo ulipo kuna watu Mungu anakwambia futa namba zao. Kuna marafiki anakwambia usipokee simu zao, lakini utakapoendelea kung'ang'ania, usizani kwamba Mungu ataendelea kushindana na wewe. Kuna kipindi atakuacha, sio kama kawakubali, sio kama amewaridhia, ni kwa sababu Mungu hashindani na mwanadamu, na moto wake unashuka kuconsume kama adhabu. Kivipi? Pale anapokupa discomfort ndani, anapokufanya usiwe comfortable. Bwana Yesu apewe sifa. Anapoondoa ile hali ya wewe kutulia, ujue kwamba kuna kitu anataka ukakishughulikie. Amina. Amina. Haujawahi kukosa tu amani bila sababu. Ukajaribu kupiga mziki, mziki haujakupa amani. Ukajaribu kulala, usingizi ukapaa. Ukajaribu kunywa maji, maji yakakupalia. Mitume wa Yesu walipewa huzuni ile ile ambayo Yesu alipewa akiwa anakaribia kufa, lakini wao waliitumia kulala. Kuna kipindi Mungu anakunyima amani moyoni ili uingie maombini. Amina. Kuna kipindi unawekwa kwenye discomfort kwa sababu kuna nguzo Mungu anataka aziinue ndani yako ambazo wengine watasimamia. Amina. Usifikiri kila nguzo unayoinua utasimamia wewe. Kuwaza hivyo ni kuwa mchoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguzo katika maisha yetu tunawekwa katika uncomfort zone ili tutakapoziinua wengine wakazisimamie. Anaweza akasimamia mtoto wako, anaweza akasimamia dada yako, anaweza akasimamia ndugu ambaye huongei naye, lakini Mungu anajua kuna umbali nataka niwasafirishe, maana ili nitengeneze taifa lazima nitengeneze familia, na nimemspoti mmoja. Amina. Haujawahi kuombewa wewe na mtu mwingine kitu kile kile, yeye akafunguliwa hapo hapo, cha kwako kikawa mchakato.
Haujawahi kumwomba Mungu kodi, mwenzako akapata instantly, ya kwako ikawa inakuja kidogo kidogo. Sio kwamba Mungu ameshindwa kufanya, maana wewe unaamini anajibu maombi, ndio maana uko mahali hapa. Wewe unamwamini Mungu kwamba anaweza, na ndio maana unamuomba, na hata kitu kikiharibika unasema Mungu wangu. Maana yake huyo Mungu ni wa kwako kweli kweli. Lakini kwa nini kuna muda hajibu kama pale ambapo vile ambavyo unaomba? Kuna watu wana safari ya tofauti na Mungu, na nguzo wanazoinua ni za tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jengo letu hili wakati tunajenga nilikuwa sijui kitu chochote kuhusu ujenzi. Amina. Sasa mzee kiongozi hapo ana shule. Kwa hiyo yeye alishajenga ndo akawa ananielekeza kwamba ndani ya nguzo kuna kaa nondo, na kuna nondo za 4x4, kuna nondo za ngapi ambazo kwa kadiri ya ukubwa wa nondo ndio inaweza ikabeba jengo lingine juu. Amina. Na tukitaka kujibebesha jengo lingine juu na lingine, hatusimamishi matofali hivi, tunalaza. Kulaza itakuwa gharama sehemu ya matofali 50, matofali 100 yataingia 200, kwa sababu kusimamisha hivi. Tukilaza pale ambapo ilibidi isimame yanalala matatu. Amina. Sasa kama Mungu amekuita na unachotakiwa kukijenga ni mithili ya ghorofa, usifikiri kuinuka kwa ukuta wako kutafanana na kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Aina ile ile ya majibu anayoipata ndani ya lisali moja utaipata ndani ya masaa mawili na machozi. Amina. Hapo amina lazima zipungue. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nasema maombi yale yale ambayo mwenzako anajibiwa ndani ya lisaa, usifikiri kama wewe ni mjenga ghorofa utajibiwa pia ndani ya lisaa. Kuna watu katikati yetu wakiomba lisaa, wengine huku nyuma wanakwama. Kuna watu katikati yetu kwenye tatu kavu ukifunga hazimbebi mtu mmoja, zinabeba familia nzima. Ndio maana umefunga tatu zako unahisi kama zimepotea. Ulitegemea miujiza mikubwa ndani ya zile tatu, lakini Mungu amemega kidogo amesambaza kwa huyu, amemega kidogo amesambaza kwa huyu. Maana Mungu katika mtu mmoja anaona taifa. Ndani ya Yakobo alikuwa anaona Israeli. Maana ya Yakobo ni mtu mdanganyifu, lakini Israeli ni taifa la Mungu. Ndani ya mtu ambaye alikuwa akidanganya naye akaja akadanganywa, Mungu alikuwa anaona taifa. Yule mtu safari yake haiwezi kufanana na watu wengine. Haleluya. Sadaka yako ikakunenee mema. Nasema kama kuna sadaka inanena kinyume, sadaka yako ikanene mema kwa jina la Yesu. Maana ya tatu ni uwepo wa Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Moto katika ulimwengu wa roho unamaanisha nini? Hii ni maana ya tatu, ni uwepo wa Mungu. Kutoka 3:2 mpaka 4. Nisomee haraka.
Nayo inasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kichaka, akatazama, na kumbe kile kichaka kiliwaka moto, nacho kichaka hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niende nione kioja hiki, kwa nini kichaka hiki hakiteketei? Bwana alipoona ya kuwa ameenda ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kichaka akasema, Musa, Musa. Akaitika, mimi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa langu la matajiri, Bwana Yesu asifiwe. Umeona amina zilivyozidi, watu wanapenda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Disemba chache zijazo kama nilivyoahidi, tutakuwa tunaenda wapi? Israeli. Tutakuwa tunaenda Egypt. Ukikiona kile kichaka, ingawa na mimi nimekiona kwenye TV, nilikuwa najua kipo kama hapo ama chini. Kile kichaka kipo juu na ni kikubwa sana. Musa alikuwa katika kuchunga kama kawaida, na Mungu akataka kumwonyesha uwepo wake. Nilikwambia kuhusu malaika. Yuko malaika ambaye akionekana it means the presence of God. Huyo malaika akidisplay, maana yake Mungu yuko pale. Na Biblia inasema aliposogea katika kile kichaka, aliyekuwepo ni malaika, lakini sauti iliyosikika ni sauti ya Mungu. Ikamuita Musa, Musa, akasema mimi hapa. Kuna kipindi unapoita moto wa Mungu, sio kuja kuchoma dhambi na kuiondoa, unaita uwepo wa Mungu. Moto wa Mungu kawe na wewe siku zote. Nasema moto wa Mungu kawe na nyumba yako. Huu moto wa Kutoka 3:2 mpaka 4 ukawe na biashara yako, maana huu moto unahakikisha the presence of God inaendelea kuwa maintained kwenye hilo eneo. Kuna maeneo yanakuwa yanavamiwa kila mara kwa sababu uwepo wa Mungu haukai kwenye lile eneo. Unakaa tu na mtu wa Lile eneo. Amina. Kuna mtu anaomba sana sana sana, lakini bado biashara zake zinapata hasara, bado mambo yake hayatokei kama vile ambavyo amekusudia ama kama vile ambavyo amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu zinatoka wapi? Uwepo wa Mungu unaweza ukaambatana na mazingira. Unaweza ukautanguliza uwepo wa Mungu kwenye mazingira, ukaiambia Kutoka 3:2, ninakuamuru ukanitangulie kwenye hiyo biashara. Wanatamani niaibike, lakini sitaaibika kwa sababu huu uwepo utakuwepo kwenye hii biashara. Huu moto unaochoma dhambi ndani yangu, maana sina kiu ya dhambi, moto huo ukawe moto wa uwepo. Sitaishia tu kuchomewa dhambi, lakini nitakuwa na moto katika mazingira anayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi nikwambie mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu aliniambia kitu cha ajabu cha kunitia moyo. Akaniambia hata ambao hawafanyi bidii kufunguka, itakapofika kipindi niseme wafunguke, watafunguka. Amina. Nasema kuna watu sasa hizi wamechanganyikiwa, wako mitaani, wamekuwa vichaa. Uamsho unakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Uamsho huu ambao unakuja unaanza na mtu binafsi. Uamsho ni nafsi ya mtu ndani kuamka kumwelekea Kristo na kukataa kuonewa na ukawaida, kukataa kuonewa na dhambi, kukataa kuishi kikawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Huo uamsho unapoanza hautaishia hapo, utaenda hata kwa wasio na bidii, wao pia watafufuka. Kama Mungu anakutia moyo, anakwambia hata wale nitawainua, sembuse wewe. Amina. Nilikuwa napita njiani naona vichaa na nikawa nasema ipo siku. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akaniambia hiyo siku imekaribia. Tuendelee kuomba, tuendelee kufunga. Hatutakuwa tunasali kila siku na walozi. Kama bado unaenda kwa waganga na unakuja kusali hapa, ole wako. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kwenda kwa waganga, maana very soon kutakuwa kuna shoti kwenye ule mlango. Utakuwa unakanyaga, unaanza kuconfess. Haleluya. Unasema nimetoka kwa mganga Ijumaa na leo niko hapa mtumishi. Tutakwambia rudi kasalie kule chini. Bwana Yesu apewe sifa. Usimshushe Mungu katika hiyo level. Mungu anaweza kujibu yote. Akikawia sio kama ameshindwa kufanya. Hatutaenda kwa shetani kutafuta msaada wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nasema hatutatafuta msaada wa Mungu kwa shetani. Hatutafanya kazi ya Mungu kwa njia ya shetani. Amina. Ukiona watumishi wa Mungu mpaka wanasimama wanapewa madhabahu, walishajaribiwa vingi. Sio kama hatujawahi kujaribiwa kutafuta kupewa kitu cha shetani. Ilikuwa inawezekana kulijenga hili kanisa kwa wiki hata moja. Ni ukweli mtumishi, tulikuwa tunaweza kwenda kuchukua hela ambayo sio ya Mungu, lakini tusingekuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu wa kweli. Mungu wa kweli asingeshuka kwenye hema ya shetani. Ndio maana tumechanga na rekodi yote tunayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hela hii Mungu akiangalia anasema imetoka kwenye vilindi vya moyo wa watu wanaonipenda kweli, na nitashuka. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeona ibada ya Ijumaa ilivyokuwa. Tukisema Roho Mtakatifu ashuke pale, Roho Mtakatifu afanye hichi, Roho Mtakatifu atokee hapa, anatokea kwa nguvu. Kwa sababu gani? Ile bati alimzuii, sio hela ya rushwa, ni hela iliyotokana na yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kuvaa nguo uliopewa na shetani. Amina. Usikubali kutumia pesa ulioongwa na shetani. Tutatoa pesa kwa Mungu. Nenda jioni ya leo kamwambie Mungu, mtumishi amesema unipe pesa, na Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamwambie Mungu, mtumishi amesema hatutakuwa maskini kipindi cha uamsho, hatutakopa. Kuna neno tunalihubiri linakwenda kwa watu kama vepa, linapiga linawaacha, kwa sababu tunachokihubiri ni uhalisia, lakini kwao hakitokei. Leo kikatokee, maana neno ni uhalisia kwa jina la Yesu. Nasema leo likatokee kwako. Haleluya. We are going to address the anointing. Tunaenda kuambia upako utafanya 1, 2 na 3. Watu wa kipindi hichi cha Agano Jipya waliuambia upako cha kufanya na ukafanya. We cannot address God, but we can address the fire of God. We can address the anointing of God. Tunaweza kuambia huo upako fanya 1, 2, 3. Mungu akakulinde kwa jina la Yesu. Nasema kwa kadiri wanavyokushambulia wakazidi kukupa hasira ya Mungu na ukazidi kuinuliwa, ukazidi kulindwa, ukaongezewe ulinzi. Anasema malaika wa Bwana wamefanya kituo kwa wale wanaomcha Bwana. Malaika wa Bwana wameshafanya kituo kwenye maisha yako. Kila wanaporusha kitu kikaruke kwa hao malaika. Mungu akakulinde kwa ulinzi uliokuwa mkubwa sana. Utakaso wa Bwana. Utakaso ama separation, kutengwa. Zaburi ya 12 mstari wa 6. Zaburi 12 mstari wa 6.
Zaburi 12 mstari wa 6 nayo inasema, Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema maneno ya Bwana ni maneno safi. Amina. Nisikilize mtu wa Mungu, sadaka ina nguvu ya kukufunga na ikafuatilia kufunga anayefuata na kufunga anayefuata, na sadaka inaweza ikakufungua wewe na anayefuata na anayefuata. Jifunze kunenea unachokitoa kwenye madhabahu. Amina. Jifunze kukisemea neno. Kama kuna neno nilitamkiwa kinyume, kwa hichi ambacho natoa, neno lako limehakikiwa mara saba, nami ninahakiki kila ambacho nakifanya mara saba. Kila shambulio linapokuja linakuta nguvu mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Mungu zikaambatane na anayeamini. Hichi kipindi cha mwisho Mungu ana kiu na watu kuliko watu walivyokuwa na kiu naye. Amina. Nasema Mungu ana kiu na maisha yako kuliko ulivyokuwa na kiu naye. Asubuhi ya leo kuanzia saa 9 mpaka saa 11 nilikuwa naomba, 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 na nikaingia YouTube nika download video ya dakika 41, na wakati inaendelea kuplay, inaendelea kuplay, inaendelea kuplay, nguvu za Mungu zilikuwa zinashuka mpaka nashindwa kusimama, inabidi nijiegemeze sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakutafuta, hauzitafuti. Amina. Nasema upako ukakutafute kila unapoenda. Wewe ndio atmosphere Mungu anayoitafuta. Hatutasafiria atmosphere, hatutaenda Duluti kwa ajili ya atmosphere. Wako marafiki zangu walienda kufunga Arusha, hawakujua baridi la kule, wametoka kwenye jua, wakashindwa kutoka kwenye hema. Wanafanya wanarudi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakajikuta wamekaa tatukavu ndani ya hema, hawajafunga, wamelala, wamejifunika mablanketi. Uwepo wa Mungu hatuusafirii. Uwepo wa Mungu upo ndani humo panapofanya tutu tutu tutu. Haleluya. Nasema uwepo wa Mungu unasubiria kuchemka kutoka humo kusambaa mwili mzima. Nguvu za Mungu zisambae kote mpaka zisipokuwepo ujue kwamba sasa hizi zimepungua. Nasema uwepo wa Mungu ukawe mpaka kwenye matairi ya gari, ukawe mpaka kwenye biashara, ukawe mpaka pale utakapopakanyaga ukaziache nguvu za Mungu. Nilikuambia mtu wa Mungu aliyeingiza wokovu Tanzania alipita Mbeya. Mtu anaitwa Paul Neal. Alikuwa akikanyaga, akitoa hatua, ukipakanyaga alipokanyaga unadondoka. Kanisani akawa na mlango wa kwake na mlango wa waumini, maana ukipita kwenye mlango wake unadondoka, wengine wakipita wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ile purity lazima irudi hapo kwenye kufa, kanisa limepoa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nguvu za Mungu zikawe dhahiri kipindi hichi cha mwisho, tukaanze kumwona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Hatutasafiria huku na huku, tutaziona humu kanisani kila mtu akitumika kwa namna ya tofauti sana. Nguvu za Mungu zinatafuta unyenyekevu, hazitaki mashindano. Amina. Nasema uwepo wa Mungu unataka unyenyekevu. Kwa kadiri ya kunyenyekea kwako, Mungu akaanze kukupa nguvu kuanzia leo. Sadaka inayonena mema ikishaachiliwa kwenye madhabahu, kuna kipindi hauna haja ya kusema neno, utamwambia tu Mungu, kwa kuwa kuna kitu fulani nilifanya kwenye madhabahu yako, ninaomba Bwana ukatende. Mungu atatenda tu. Sadaka imeshasema hayo maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Vita nyingi sana za kiroho ambazo nilikuwa nikipitia nilishinda kwa sadaka. Na ubiri kitu ambacho mwenyewe nimekifanyia mazoezi. Ukifundisha somo la sadaka ni ngumu kuangalia watu macho, wanafikiri unataka pesa. No, Mungu hataki pesa yako. Mungu anataka utayari wa moyo akiona unapotoa. Amina. Kuna kipindi Mungu akaniwekea restriction akasema kuanzia sasa hizi usitoe kiwango fulani. Nilipokuwa nikishuka kile kiwango nilikuwa naona kama sijatoa. Kwa sababu gani? Alikuwa anatarajia kunipandisha kiwango. Wacha nikwambie, sikuwa na hivyo viwango, lakini alipokuwa ananiambia nitoe, akaanza kunipandisha. Where God guides, he provides. Amina. Nasema when God guides, he provides. Akikuguide kufanya kitu, ana provide strength ya ile distance. Akakupe nguvu ya kushinda majaribu ya ukoo mzima. Kuna watu wanafikiri wanapigwa mashambulio ya kwao peke yao. Mashambulio yako yalikuwa yanataka tu sababu. Yalipopata sababu, sasa hizi yanakuja ya ukoo mzima. Maana yake ukishinda wewe, ukoo mzima unatoka. Amina. Madhabahu nyingi zilizo za kweli sasa hizi zinafundisha watu ambao wanaitwa makuhani. Wengi ambao wanakuja kusema, mtumishi, niombee niolewe, niombee nipate kazi. Kimsingi yule mtu hajasubirishwa kwenye kile kitu kwa sababu ya ndoa au kazi. Amina. Amesubirishwa kwa sababu ya ukoo mzima. Maana ya kwake akitokea mara moja ataomba tukushukuru.
Amina. Sasa Mungu anataka ukaone, ukaende beyond that limitation ya kushukuru tu. Anataka ukauinue ukoo mzima. Mtu wa Mungu ambaye bado una changamoto za kiroho, hebu jitahidi hata siku tatu ukazitoe kwa ajili ya Mungu. Kuna kazi nyingi unazifanya, unazunguka, unarudi pale pale. Nenda madhabahuni kwa Mungu, mwambie hizi siku tatu ninazitoa, ninahitaji kuomba mpaka nikakuasimilate. Kila watakaponitafuta kwenye rada zao wakakuone wewe. Kawa yanatuongopea vitu vingi sana. Nikwambie mtu wa Mungu unayeombea, ukisikiliza pepo umepotea. Na wewe ambaye unapambana na mashetani, kama utayasikiliza mashetani pia utapotea. Maana tunayemsikiliza yuko Warumi 8:26 ambaye anadumu akituombea usiku na mchana kwa kuugua. Anatuombea ndani ya mioyo yetu, anatuombea ndani ya mioyo wanaotupenda, anatuombea kuume kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Roho Mtakatifu yuko akidumu kila siku akiomba juu ya watakatifu wa Mungu. Kama anakuombea, lazima uamini kwamba kila ambacho kipo kinyume na wewe, yeye anakijua na ameshakishughulikia. Amina. Yule mtu akaanza akawa anatuambia vitu mpaka vikawa vinatuchanganya, vingine vinatuchanganya. Tukawa tunauliza sasa Mungu uko wapi? Mbona kama hatukuoni hatuelewi? Nikapata revelation, Roho Mtakatifu akaniambia katoe sadaka madhabahuni. Amina. Nikachukua fedha yangu nikaomba, alafu nikaitoa madhabahuni. Nilivyoiweka ile sadaka, wale pepo wakasema wao wote watakao niombea, huyu mmoja simtaki, kwa sababu sio yeye peke yake anaongea, kuna kitu kimeanza kuongea kwenye ile madhabahu, na akawa ananichukia, na yule mtu akafunguliwa, na kutoka kufunguliwa yule mtu mpaka leo yale mavitu hayajamrudia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotoa sadaka ambayo umeinenea ama umetamka kitu juu ya hiyo sadaka, sio tu peke yako, mdomo wako unakuwa active na moyo wako unakuwa active kwenye ile masadaka, ile sadaka ukisema haleluya, God is good. Matendo 9:36 mpaka 40. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 40.
Matendo sura 9 mstari wa 36 hadi 40, nayo inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwapo Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Wakati walipokwisha kumwosha, wakamweka gorofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi waliosikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, njoo kwetu pasipo kukawia. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu gorofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Dorcas alikuwa anakaa mji unaitwa Lida, na alikuwa ni mwanafunzi kwa maana gani? Kipindi cha uamsho, na yeye alikuwa ni mmoja ya watu waliookoka kupitia injili ya Petro, ndio maana yake. Sasa alikuwa amejaa matendo mema, lakini alikuwa amejaa pia matoleo. Unaposikia wajane walishika kanzu, wakashika wakawa wanamuonyesha Petro, maana yake alikuwa akishona anauza, lakini 10% yake akasema kwa kuwa sina kanisa, akawa anatoa kwa wale wajane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Dorcas amekufa kabla ya wakati ambao amepangiwa na Mungu. Amekufa vile vifo tunavyoita premature death. Amina. Amekufa kwa vifo vinavyoitwa premature death. Kuna watu wanakuja wanalalamika sana, mtumishi, mimi kila nikishika hela, nikishika milioni 2 inapotea siku 2, nikishika milioni ngapi inapotea. Itaachaje kupotea kama sehemu unayotoa sadaka ni baa? Bwana Yesu asifiwe. Itaachaje kuisha kama kikumi chako anakula shetani? Bwana Yesu asifiwe. Ukihubiri hivyo watu wanainamisha sura. Inua sura juu, mtu wa Mungu. Nakwambia Biblia inasema toeni zaka kamili ili iwepo chakula mezani kwa Bwana. Chakula nini? Mungu anataka nyumba yake ishe, anataka kazi yake ifanywe. Kila mwisho wa mwezi tunaendaga kwa yatima na wajane. Haleluya. Maana yake nini? Na mimi ndo natoa kikumi kule. Amina. Nasema na mimi natoa kule. Dorcas sadaka yake kanena, watu wakamfuata Petro Yafa kule alipokuwepo, wakamwambia Dorcas amekufa. Alipokuja kilichofuata unakijua, kwa sababu Ya matendo yake mema na kwa sababu ya sauti ndani ya sadaka yake, alipokufa zile kanzu zikawa zinanena, vile vitu alivyotoa vikawa vinanena. Ikatokea pale pale Petro alipoomba akafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mungu akafufue kila kilichokufa kwa damu ya Yesu. Usihubiriwe injili nyepesi isiyokuwa na udhihirisho. Injili ni udhihirisho. Injili ikikosa ishara, ikikosa ajabu, bado haijakamilika. Usije ukadanganywa, mtu wa Mungu. Haleluya. Alisema ishara hizi zitawafuata watakaoamini, kwa jina langu watatoa pepo. Alijua there will be demons oppressing people, but they will be cast out with the gospel. Nasema alijua kuna injili ambayo ikihubiriwa pepo watakuwa wanatoka. Kuna pepo ameshikilia maarifa, anatoka kwa kujua kwa jina la Yesu. Lakini kuna pepo aliingia kwa kutingishika, tutamtoa kwa kutingishika. Haleluya! Ninakwambia mtu wa Mungu, ili usipokee injili nyepesi itakayokuwa inakufariji wakati things are not okay, watu wanakuwa wanateswa, watu wanakuwa oppressed, alafu unahubiriwa vitu vyepesi na wewe unaitikia amina. Usikubali amina ya bei rahisi, kubali amina kwa kuwa kitu ulichoambiwa kimetokana na neno la Mungu. Haleluya! Naongea hivi kwa sababu kuna tuition, si ndio? Amina. Ukiwa unaomba, anza kuzihakiki motive za kuomba kabla hujaomba, vinginevyo utakuwa unapoteza muda. Hakiki motive za kuomba. Kuna watu wanamuomba Mungu wainuliwe, lakini katika kuinuliwa kwao motive kama sio sahihi, Mungu anaanza kupambana nazo mapema. Kuna watu katikati yetu hawapambani na mapepo, hawapambani na mashetani na mizimu, wanapambana na motive zao. Kwa kuwa motive ya moyo sio sahihi, Mungu anajua kuinuka kwake kutamwangamiza. Anasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Ni mpaka moyo wako utakapoiassimilate ibada, ndipo Mungu hataambiwa tu vitu vya kufanya, atakuwa anafanya automatic. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mtu wa Mungu, viko hii ni kweli. Kuna watu kila wanachokitamani wanakipata kabla hawajaomba. Ikogo hivyo. Kuna watu kila walichowahi kukiwish, hata akisema tu huyu mtu atakuwa rafiki yangu, yule mtu mwenyewe anajipendekeza kwake. Amina. Wapo. Kuna watu akisema nakitamani kitu fulani, anashanga automatically, hata ipite miezi 6 kile kitu kinatokea kwake. Hiyo spirit ya excellency ikawe kwako wewe hapo, kwa kupitia kuomba kwako ukapotelea ndani ya maombi. Kupotelea ndani ya maombi ni nini? Ni kumfanana yule unayemuomba. Nilikufundisha transfiguration inatokana na nini? Kukaa uweponi kwa Mungu ukiwa unajua unachokifanya. Ukikaa uweponi wa Mungu with knowledge, hautatamani kutoka. Nasema ukikaa kwenye uwepo wa Mungu ukiwa una maarifa na yule uliyekaa naye, unakuwa na vitu vingi vya kumwambia. Ni lini ulijaribu kuomba ukiwa na Biblia umeishika, alafu unafungua unasoma sehemu ulizozispotlight ikisema nimekupaka mafuta kuliko wenzako, na wewe unapangalia unasema nilipenda haki nikachukia uovu, umesema utanipaka mafuta kuliko wenzangu, ninaomba hili andiko likawe kweli kwangu. Ulisema wanaopenda haki watang'aa kama nyota za mbinguni, ninaomba nikang'ae kama nyota za mbinguni, maana ndani yangu nimeipenda haki. Unafungua tena unakutana na andiko linasema nimekuita nabii wa mataifa. Unamwambia Yesu, I am a prophet of my time, I will prophesy to my family and things will come to pass. Unamwambia tena Yesu, unafunua unaona Ezekiel 18:20, unasema uovu wake mwovu utakuwa kwake na haki yangu itakuwa juu yangu, kwa kuwa nina haki mbele zako, au nihesabii kosa, nitakuwa na haki na uovu wa wengine hautanifuata. Haleluya. Ukiomba maombi ya hivyo, ukimaliza unasikia nguvu za Mungu. Ukiomba maombi ya hivyo, ukitoka hapo unausikia uwepo wa Mungu. Hautakuwa na haja ya kushikwa kichwa utingishike. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wakati unaomba utaona kuna watu wanapokea sana kupita wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi alivyoandaa moyo wake. Alisema leo naenda kwenye ibada, sitatoka mtupu. Nasema leo ninaenda kuhubiriwa neno na sitabaki kama siku zingine, maana lazima nibadilike. I need a change in my life. Watu wa Mungu niwaambie, uamsho hauji mwakani, uamsho umeanza sasa hivi. Nasema uamsho umeshaanza, na Mungu anainua matajiri ambao wako very humble. Mungu anainua manabii ambao wako very humble. Mungu anainua watumishi ambao wako very humble. Sasa humble na mazoea mabaya sio vitu vinavyofanana, usichanganye. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuzoeana na kunyenyekea ni vitu viwili tofauti. Amina. Mungu anaenda kuwainua watu wenye nguvu za Mungu ambazo hazitengenezewi mazingira. They flow automatic.
Amina. Nguvu za Mungu sio kwa ajili ya ofisi tano zile, ni kwa ajili ya kila aliyeokoka. Kila anayemwamini Mungu atatembea na hizo nguvu za ajabu hichi kipindi. Usikubali hii wiki inayoanza ikakupita usitembee na hizo nguvu. Kila wiki nakuwa na hizi funga, kesho nakuaga tena, nitakuwa mlimani siku 3. Sikutoa ushuhuda Jumatano iliyopita. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano iliyopita nilikuwa nimesimama madhabahuni, nilikuwa nataka nidondoshe maiki nikimbie. Nilikuwa sijala masaa 72. Nina njaa na mkono unatetemeka. Nilivua saa kwa sababu ya uzito. Kumbe saa pia ni nzito kama ujala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitafuti nguvu, natafuta kumjua zaidi. Amina. Nguvu zinakuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama upo hapo unafunga kwa ajili ya upako, utachoka na hautaupata. Haleluya. Nilikuwa nimechoka, lakini Mungu ananiambia don't drop the mic, and you don't drop the mic. Don't drop what you are doing. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo changamoto unayopitia haimaanishi hicho kitu Mungu anakipinga. Don't drop your mic in Jesus name. Ananiambia nitakupa nguvu. Nikaombea, ulikuja kwenye ibada, ni shahidi, iliisha vizuri, hakuna aliye notice. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba extraordinary. Kama ukitarajia utamuomba Mungu pesa zikija, hutaomba. Anza kuomba sasa hizi. Anza kupush the extra mile sasa hizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitangaze tuna uhitaji wa spika zingine, hizi zinalemewa kwa sababu maiki zimeongezeka. Amina. Tutafunga kote, ukisinzia nitakushangaa. Haleluya. Amina. Nasema tunaongeza maiki, tunaongeza spika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kumalizia fundisho hili la kunenea sadaka, anza kujenga mazingira ya kuandaa bahasha yako toka Jumatatu. Amina. Mwambie Yesu, every 10% nitaingiza humu na nitakuwa nanena, alafu utatoa Mungu alipokuelekeza. Utatoa kwenye madhabahu sahihi Mungu aliyokuelekeza. Ingawa uko kimya, sadaka inanena sawa sawa na Waebrania 14 11:4. Naomba ufungue Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8 tunapokwenda kuingia kwenye maombi.
Isaya 55 mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Mstari wa 9,
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
mstari wa 10.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 55:10 inasema kama mvua inavyotoka juu ndivyo litakavyokuwa neno langu. Neno likishushwa linakusudia kumfanya mtu kuchipua. Amina. Nasema neno likiachiliwa linakuwa limeachiliwa kwa ajili ya mche mpya ndani ya moyo wako, kwa ajili ya uoto mpya ndani ya nafsi yako. Leo kila mmoja atafunguliwa kupitia neno. Wakati tunaomba tutakuwa tuna declare. Nasema hili neno linapoachiliwa, maana yake ni kama tone la mvua kwenye ardhi yenye ukame. Wewe ni shahidi, mahali panaweza pakawa pamekauka kiasi hichi, lakini mvua ikinyesha leo, kesho unashangaa majani yamechipuka na yana kijani kibichi kizuri sana. Haleluya. Kuna majani tulikuwa tunayamwagilia sehemu fulani na maji yenye mbolea ya samaki, lakini yalikuwa hayastawi kiasi cha majani ya mvua. Siku ilipokuja kunyesha mvua, tukasema hakika kwenye maji ya mvua kuna kitu cha ajabu sana, maana kumestawi kwa hali ya juu sana. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Amina. Nasema ndivyo neno la Mungu litakavyokuwa ndani ya moyo wako, kwa kadiri ya kulipokea kwako na ule ukubwa utakaopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri ya ukubwa utakaopokea ndivyo lile neno litakavyotenda kazi na litakavyosababisha ustawi. Ninakutabiria kustawi kwa jina la Yesu. Nasema ukasogee mbele kwa jina la Yesu. Maisha yako yaanze kusogea hatua kwa sababu ya neno linaloishi ndani yako. Mwambie Yesu, kwa kila changamoto unayopitia, ninaomba neno lako ndio liwe linanivusha. Mpaka hapa tulipo, kila mtu ana neno la Mungu ndani. Amina. Nasema ukiona una vita sana ni kwa sababu una neno la Mungu ndani.
Ukiona unahubiriwa umeshalipokea neno, umesema Isaya 55:10 tayari limeingia ndani, ili neno likawe ushindi katika vita zako za kiroho. Najua kuna watu hata kuamka asubuhi ni kwa bahati, akilala ni huzuni kwa sababu ya vitu vinavyotokea ndotoni. Usihubiriwe kwamba shetani amepumzika. Shetani yupo kazini na anafanya vita na wale ambao wanamwamini Mungu ili wamkufuru. Hichi kipindi cha mwisho, we will not retreat, we will not surrender. Tutamtumikia Mungu kwa nguvu yote, tutamwabudu Mungu kwa nguvu yote. Mungu akawe na wewe katika kila changamoto kwa jina la Yesu. Tusimame. Batizo kwa jina la Yesu, na ule utu wa zamani ulishaachwa huko nyuma. Right now anayeishi sio wewe, wewe ulishakufa katika mapenzi yako, anayeishi ni Yesu ndani yako, na ndio mapenzi yake yanatimia kwa namna hiyo. Amina. Kubali kufa katika mapenzi yako. Amina. Kubali kufa katika vile unavyovitamani. Kubali kuviachilia vyote, maana Mungu anataka jeshi ambalo halitampinga. Akisema ah, mnasema ah. Karibu kwa nyimbo ya kuabudu.
Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Elohim, Adonai, Shammah, Elohim, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, wewe ni Shammah, Shammah, wewe ni Shammah, wewe ni Shammah, wewe ni Shammah, Elohim, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Wewe ni Shammah, wewe ni Shammah, wewe ni Shammah, wewe ni Shammah, Elohim, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, wewe ni Shammah, Shammah Bwana, wewe ni Shammah, wewe ni Shammah Bwana, Elohim, Elohim, Shammah, Shammah.
Mungu uliye hai, tunapokwenda kuomba muda huu Bwana, tunaunganisha maombi yetu na sadaka zetu zozote tulizowahi kukutolea kwenye madhabahu yako ya kweli. Tunaunganisha maombi haya, sadaka zetu zikanene mema, maana lipo nguvu katika tamko la sadaka. Tunapokwenda kuomba, kila mmoja akaombe kutokana na vile Roho atakavyomshuhudia ndani. Baadaye nitaombea. Mungu akusaidie ukasimame katika njia ya utakatifu, ukasimame katika njia ambayo ni ya Mungu kweli kweli, ukajifunze vilivyo vya Mungu, maana mbegu mbaya ikikuingia kutoka ni shida. Sema Bwana Yesu, Ninaachilia neema yako kwenye maombi yangu, nikaombe sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, naachilia nguvu zako sasa. Ninaomba kila atakayeomba, kila atakayesoma neno Bwana akaambatane na nguvu zako, nguvu zako zikamtangulie nyumbani. Tunajua Bwana tuna sura ya Mungu ndani yetu, sisi ni miungu wadogo Bwana. Rekeshetelebosaka, rekeshetelebosaka, mandolebosaka. Tunajua Bwana sisi ni sura yako.
Yes. Risa. Yesu, ninawajaza Roho Mtakatifu watu wako sasa. Nguvu za Roho Mtakatifu zije juu ya midomo yao. Yes. Open your lips and receive the Holy Spirit. Receive that power. Kuna nguvu inakuja juu ya mtu. Kuna nguvu inakuja juu ya mtu. Yes, naisikia. Wanaloga wakutoe kwenye nafasi, wanaloga wakutoe kwenye nafasi kwenye ndoa, wanaloga wakutoe nafasi kwenye kazi. Ninatamka nguvu za Mungu zije juu yako kwenye mikono. Waliokutamkia mauti na kutamkia uzima, waliokuibia vitu vyako na kutamkia uzima, ninatamka moto uje juu yako sasa, pale nyuma, pale nyuma, kama umeme, kama umeme. Nguvu za Mungu zipite kanisa zima. Yes. Yes, hiyo mikono ishike moto, hiyo mikono ishike moto mara saba, hiyo mikono ishike moto, hiyo mikono ishike moto, hiyo mikono ishike moto. Kuna mtu anasafiri kesho, ninatamka moto kwenye hiyo safari, moto kwenye hiyo safari, ninatamka moto kwenye hiyo safari. Yes. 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 Mungu, naomba nguvu zako zitue kwenye vipaji vya uso. Ishara hizi zitaambatana na watakaoamini. Kuna nguvu inatembea. Yes. Yes. Sasa hizi utakapoomba utaomba kwa nguvu sana za Roho Mtakatifu. Yes. Usiache humu chini chini unabubujika. Usinyamaze. Inene sadaka yako. Nena. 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 Ulijaliwa kunena kwa lugha, sema maneno kwenye hiyo sadaka. Mwambie Yesu, maneno yote ninayoongea sasa hizi, ninaomba sadaka hiyo ikabebe hayo maneno. Yesu, ninaomba ikawe ndio turning point ya maisha yake, ikawe turning point ya maisha yake. Sasa hizi wakati unashika sadaka yako, tunakwenda kuomba kuwaambatanisha ndugu, jamaa, rafiki. Naomba chombo kikae hapo mbele. Tunaenda kuambatanisha kila mtu na sadaka yetu. Tunaweka sehemu ya nafsi zao kwenye madhabahu yako Yesu. Tunaomba kila maombi yatakayokuwa yanaombwa hapa yakawaguse na wao kwa damu yako Yesu. Karibu shata. Kama unataka bahasha, mhudumu pita haraka na bahasha.
Kazi ya shetani tunabatilisha na kuvunja nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaondoa kila roho, kila roho za vipingamizi zinazotupinga wakati wa kuinuka, tunazizuia kupitia matoleo yetu Bwana. Tunaomba neema yako Roho Mtakatifu ikasababishe sauti ndani ya sadaka zetu isikae kimya. Sema neno juu ya sadaka yako sasa. Mwambie Yesu, nilijenga madhabahu hii, nilisimama na huduma hii Bwana. Mahali hapa wameweka paa, kwa kuwa wameweka paa Bwana, ninajua na mimi haitaninyeshea, sitapigwa na jua, sitakutwa na mabaya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, niliweka ardhi mahali hapa, nilichangia katika kununua madhabahu hii, nilichangia katika hizo nguzo. Ninaomba kwa ajili ya mchango wangu Bwana, ukaweke nguzo kwenye maisha yangu, maana sadaka ina sauti, nami ninaomba sauti ya sadaka yangu ikanene siku zote za maisha yangu. Ninaipandisha hiyo sauti kwenye kiti cha enzi. Riko shata maderebosako. Tunakemea sasa kila roho inayotunyamazisha katika ulimwengu wa roho, sadaka zikapigane huko, hata mimi nikiwa nimenyamaza, ninaambatanisha sadaka yangu na sadaka ya damu ya Yesu. Sadaka yangu ikanene kwenye maisha yangu. Ninakemea sasa kila nguvu ya kisadaka inayofanya kazi kinyume na ndoa yangu. Ndio maana niliachana na mwenza wangu. Ninaachilia neema yako Yesu, sadaka zikapambane katika ulimwengu wa roho.
Yesu, ninaachilia moto wako kwenye hizo sadaka sasa. Ninaachilia moto wako kwa yule ambaye hana. Ninaomba damu yako ikamguse. Ninaomba nguvu zako zikamguse naye, maana sadaka yenye nguvu kuliko zote ni damu ya Yesu Kristo. Sadaka yenye nguvu ni damu ya Yesu, maana we Yesu ndio sadaka iliyo hai na ya pekee. Ninaachilia moto kwenye sadaka zao. Pokea huo moto wa utakaso, pokea moto wa uwepo, pokea moto wa kuinuliwa, pokea moto wa Yesu kwenye hiyo sadaka. Hiyo sadaka ikawe na moto kwa kadiri ya mambo uliyojifunza siku zote za maisha yako, ukawe na moto kwenye mikono yako na kwenye maisha yako na uwepo wako, katika jina la Yesu. Praise, karibu kwa ajili ya huo mwimbo.
From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai, Adonai. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai, Adonai. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai, Adonai. Your name is Adonai.
Siwe.
Amen.
Kwa Jumapili ndio Jumapili yangu ya kwanza kusali hapa, lakini nakumbuka tulikuja Jumatano moja, ilikuwa kuna ibada, baada ya hapo tukaanza maombi. Nakumbuka nilikaa kiti cha pale. Kwa hiyo wakati mtumishi anaongea ni kama alikuwa anazungumza na mimi. Watu ambao wanaishi nao karibu, nilikuja na Sara na Alia. Kwa tukawa tunaangaliana kwa sababu mtumishi hatuishi naye, lakini hivyo vitu ni tabia yangu. Kwa hiyo wote wakawa wananiangalia wanacheka. Nikasema Mungu ametaka azungumze na mimi. Baada ya hapo kuna confusion nilikuwa naipitia, nilikuwa sijui nielekee wapi. Na mtumishi wakati anazungumza akawa anazungumza kuhusiana na confusion. Anasema umeokoka sio mwili mzima, yani umeokoka nusu. Huku juu kumeokoka, lakini kuanzia hapa kushuka chini haujaokoka. Au umeokoka labda chini ukuja juu hujaokoka. Ukiona kasavana kakoka na washa kidogo.
Haleluya. Haleluya. Karibu. Haleluya. Makofi mengi. Makofi mengi kwa Precious.
Yeah, lakini pia kuna baadhi ya tabia nilikuwa nazo, namshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu kitu unapokishindwa, maana tabia ni kitu ambacho kipo. Unaposhindwa, unapomwachia Mungu, Mungu anashughulika nayo. Mimi nilikuwa nasema itawezekanaje? Haiwezekani, lakini imewezekana na nimeweza. I thank God.
Amen. Kwa wewe ambaye huna shughuli nyingi, ambaye upo ofisini, labda ofisi imekubana, hebu jitahidi uweze kuhudhuria ibada za katikati.
Tunamuona Mungu sana akifanya mambo makubwa sana kwenye ibada za katikati. Haleluya. Karibu sana, karibu. Mwingine mwenye ushuhuda.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria. Napenda kushuhudia kuhusu ibada ya Ijumaa. Tulikuwa tunaongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Mtumishi alianza na introduction kwamba watu waliotoka makanisa mengine tukisikia kunena kwa lugha na nini tunashangaa, tunaona kama watu wanaongea tu, na sisi tuliotoka makanisa mengine kweli nilikuwa naona kama ni watu wanaongea. Nikamwambia Mungu, naomba leo na mimi nikuone, ninene kama wengine wanavyonena, kama ni kweli na mimi nikuone. Katika maombi ile siku, sijui nilikuwa naongea nini, yani nataka nijicontrol nitaje prayer points zangu, lakini nilijikuta tu na flow vitu ambavyo sijui.
Haleluya.
Mdogo wangu pale anasema ulikuwa unaongea maruerue, yani hatujui ulikuwa unaongea nini, lakini nilimpokea Mungu kwa namna ya pekee. Kwa hiyo kama mtumishi alivyosema, ukipata nafasi hata katikati ya wiki, unaweza kukuta siku ambayo somo linafundishwa zuri, labda ni katikati ya wiki tu attend. Namshukuru sana Mungu, na tangu siku ile kuna kitu kimenijia, najiona nina nguvu, yani nataka kama kulipuka, yani nina nguvu, niko nyumbani naongea mwenyewe, yani sijui, yani nataka tu kuongea ongea, yani kuongea. Namshukuru sana Mungu kwa kweli, kuna kitu nimepokea na bado kiko ndani yangu mpaka sasa hivi. Amen.
Haleluya, haleluya.